Nini. But then you see, difference between Susumila na Itikadi. The Susumila is the old school wave. Mzee wa Itikadi is a new school wave. Nataka, because they want to really combine both of them. Nataka watu waambie mbona wameamua kufanya tour, media tour pamoja. So anyway, Susumila na Mzee wa Itikadi, welcome to the show.
Thank you, thank you.
Thank you so Good.
How have you guys been, manze?
Amazing sana.
Ah, that is so nice.
Yeah.
Before that tuanze na conversation, tell me about the word Susumila. Why? As in, for the guys who don't know you, before that, acha nikuulize, ulianza kuimba, is it 99 ama 2000? Clarify.
99 ndio niliingia studio mara ya kwanza.
99. Ehe.
Hit song yangu ya kwanza ilikuwa 2007, ilikuwa inaitwa Siasa Duni. Then 2008 nikatoa Ngangari Kinoma, Susumila bado niko, niko ngangari, niko ngangari kinoma. Then from hapo mpaka leo tunaendelea tu.
So, why the name Susumila?
Susumila nilipewa na rafiki yangu. Inatokana na neno sensimila, tusiende sana.
Ah!
Sensimila ni kitu ambacho ukikitumia wengine kinawafanya wana meditate, wengine kinawakasirisha, wengine kinawafurahisha na vitu kama hivyo. So ukiconsume music yangu lazima utakuwa na some reaction. Either utafurahia ama utakasirika ama itakufanya umeditate.
So your music is conscious music.
Yes.
Ah, okay.
Mostly, yeah.
Ah, Mzee wa Itikadi, why the word Mzee wa Itikadi?
Yeah. Mzee wa Itikadi, ni jina yani la itikadi. Itikadi comes from my lifestyle, eh? Ambao sana sana ilikuja way back while serving the nation back in Naivasha. I was too strict to my junior staff. So when I tell you do this and you don't do it, I was very nilikuwa yani niko mkali sana. So from there ikawa anasema jamaa kuna itikadi kali, itikadi zake au vipi? And also when nikipanga kitu I make sure kina happen. So from that itikadi it makes me be in the line of making it happen. So si mtu wa kupanga. If I dream of something, because I'm itikadi man, I will push until it happens.
Ni lazima kila kitu ijipe.
Lazima ki happen, hata kama tutafanyaje, lakini tumesema tunakuja na Susumila nini media tour. Lazima hata kama tutafanyaje, we have to get Susumila tukuje naye because hata kama baba yetu ako busy vipi, because he's our father in this industry.
Yeah, ni kweli.
Ako na mambo yake mengi, but we tell, dad, unajua vipi mzee bana, we need you to do to we get to this media tour and we make it happen.
Ah, okay.
And that comes from Mzee wa Itikadi.
Oh, Mzee wa Itikadi.
Yeah.
Perfect. Why did you choose Susumila? And Susumila, why did you choose Mzee wa Itikadi to do a media tour? Na si ati nyi wawili mko na collab. Why?
Yeye na wenzake ambao wanaitwa Watu Wetu ni group inatokea maeneo ya Tezo ambao ni Kilifi County, na mimi natokea hizo hizo area. Kwa sasa niko based Kilifi. So nimekutana nao sana studio na some of his friends ni friends wangu wa kitambo. So tukafanya kazi moja, wakaniita, tukafanya, ikapokelewa vizuri sana. Then na mimi nikaamua wacha ni bless na ngoma yangu ya kitambo. Tukafanya remix, ngoma ilikuwa inaitwa Starehe Gharama. Then ni kwa sababu wako na bidii na wako focused na ni watu ambao wako na nidhamu. Na katika hii industry ndio ufike mahali lazima uwe na nidhamu, lazima uwe na bidii na uwe na focus. That's why nimechoose kuwork na yeye na wenzake. Yeah.
Ah, Mzee wa Itikadi, are you happy working with Mzee?
Perfect. Very happy. Very happy because we see things are happening and Mzee is good. People know him around here in Nairobi and we are being respected as watu wetu. Tunapata respect kubwa sababu nini Susumila anaheshimika hata mjini. Yeah, so I'm very happy. So happy, yeah, working with him and also my team watu wetu. We have kina Amosco, Chibodi.
Yes.
We are very happy working with Susumila and it feels amazing.
Ah, what are some of the few lessons you've learned? Maybe two lessons you've learned from working with Susumila. Mzee Susumila. Mzee Susumila na Mzee Itikadi.
Yeah.
The lesson I've learned working with Susumila, the mzee mwenyewe, is first of all is this discipline ya time management. When we were coming here 8:30, we wake up at 6 so that we don't get late. So the discipline of getting yani before time and on time, that's something I've learned unique from him. And also the inspiration from how he has been so consistent since he said this is 27 years since he started music. It's been so inspirational to me, and I've learned so much in consistency. So he's still mentoring me and my other crew members, and we are still learning a lot from him because yani hana pressure kwa kazi yake, anafanya kwa makini, taratibu. He's not that he's very humble. Ukitaka, if you're working with him and you need any assistance, anakusaidia, anakuambia, "No, hapa rekebisha, fanya hivi, usitumie njia hii, use this channel, you need to brand yourself this way." Yani he's been a father to us and a mentor.
Anafanya kazi yako ikuwe rahisi in the music industry.
Yeah.
Ah, very nice. Susumila, mzee Susumila. Before hata niendelee, I really want to give you your flowers.
Asante.
Before uondoke hii dunia, let me tell you, you have really made an impact in the music industry. Coming from coast kufika mpaka Nairobi. Unajua si wasanii wengi wametoka coast ambao ni wakubwa hadi wanasikizwa hadi Nairobi and they become so international. Thank you so much for the work you have done.
Asante.
Na pokea maua yako.
Nimeyapokea.
Haya. Susumila, let me ask you, kwa hii ngoma yako ya Siasa Duni, do you really think right now how kulingana na Siasa Duni ulitoa mwaka gani kwanza?
2007 ambapo tulikuwa tunaenda kupiga kura. Yeah.
Will you do another song same kama Siasa na Siasa Duni in 2027? Would you do it again?
I'm thinking of doing a remix of one of the songs ambazo niliongelea hizo vitu ambazo mpaka saa zinaendelea kufanyika because I think mambo hayajabadilika vile kulingana na sisi kama wananchi. We are always being taken for a ride. Time ya kura ikija, people come with maneno mengi na pesa na nini na nini, then after that tunarudi pale pale tukipiga kelele. So I think nafaa kusensitize sana watu this time round, at least wafanye vitu, wa make decisions ambazo zitakuwa right, at least mambo yabadilike kidogo, yeah.
Mzee Itikadi, will you, because right now nakukumbusha, is a song, is a kind of romantic song, right? If I'm not wrong, si ndio?
Yeah.
Will you really venture into Siasa Duni kind of song?
Yeah, I think we have done a song with my people featuring Susumila. It's called Tuamke. It's kind of talking about Siasa Duni thing. Yeah, because we did it. This is the first song we tulifanya collabo naye. So on this, despite singing the romantic song, also we can hiyo part ya uharakati. Now that's been harakati. We also venture into it also. Yeah.
Ah, very nice. Susumila, based on your journey imekuwa, naona umepiga collabo pia na international artist, from Tanzania, South Africa.
South Africa. Yeah, Sho Madjozi. Kuna ngoma nilifanya naye pia. Yeah.
Ah, will you kindly speak about hiyo ngoma yako na Sho Madjozi? How was it? Ulienda mlirekodia hapa Kenya ama ulienda mpaka South Africa?
Tuli record Mombasa. Alikuwa na show Mombasa some years back hivyo. So hiyo time a friend of mine ambaye alikuwa governor hiyo time, ambaye sasa ni waziri, tulikuwa very close. Mpaka sasa tuko close, but hiyo time vile alikuwa governor alikuwa yuko Mombasa, so tulikuwa tuko sana sana tunaonana na vitu kama hivyo. So wao wakaenda kumtembelea yeye na timu yake. Walivyoenda kumtembelea nini nini, akamwambia, "Bana, iko na kijana wangu," akaonyesha some of the songs that I did in Tanzania, hizo na kina Mbosso na kina Lava Lava. Then akasema, "Ningependa mfanye kazi." So mi akanicall akanambia, "Kesho uko na session hoteli fulani, tafuta producer mwende mfanye setup pale, mfanye ngoma na Sho Madjozi, then the following day mufanye video." Ika happen hivyo tu. Yeah.
Haya, because umetoka coast and there are many artists from coast, but only few of you ndo mmemanage kubreak hiyo barrier, mumeingia mpaka Nairobi, umeingia mpaka Tanzania, mpaka South Africa. What do you really think you did different Ndo manage kutoka from that kutoka coast and you break the banks uingie mpaka huku kwingine?
I think naweza sema ni focus, ni vile ile focus yangu, yani katika mziki ule nafanya, siangalii Coast peke yake ama siangalii Mombasa. Most of the artists in Mombasa ama Coast wanaangalia tu pale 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 pale. Na mi naamini kwamba mziki ni kitu cha dunia mzima. You can do a song here iende ipendwe hata Brazil na vitu kama hivyo.
Yeah, ni kweli.
So huwa sijilimit, huwa sifikiri kwamba mi ni msanii wa Coast. Mi nafikiria ni msanii Mkenya kutoka Coast. So na kila kitu nikifanya na focus nje ya Kenya na kila mahali. Yeah.
Was it easy ukianza mziki for you?
It wasn't. Because kama first time kuingia studio was 1999 na breakthrough yangu ilikuja 2007. That's like 8 years.
So what is making you still have the focus to do music for 8 years? Because watu wengi wangekuwa sha give up.
Nilitaka kuacha hapo katikati mara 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 nyingi sana, but ni kitu ambacho nilibelieve ndio kitanipatia maisha. Hiyo ndio kitu mimi sikutaka kufikiria kuandikwa kazi ama nini. I just wanted to employ myself and have fun in whatever I'm doing to earn a living. So that was it. Sikuwa give up kwa sababu ni kitu ambacho na mpaka leo sina distractions zozote. Mi my focus is music. Biashara zingine naweza nikafungua nikapatia watu wengine wafanye, but mimi my business is music because hapo ndio mahali mi najua kila kitu vile kinaenda. Yeah.
Ah, Susumila, because you have been in the game for some time. So na feel hii swali wewe ndio utaweza kupeana advice vizuri. What is the best financial decision you'll give any artist? Because wengi wanaanza mziki very talented, but along the way wengi wanasota. So from your point, what is the best financial advice unaweza patia mtu in the music industry?
Mi naweza sema ukiwa msanii ukijulikana, unajuana na watu wengi sana. Tumia ile nafasi yako kujitengenezea channel zingine za kuingizia pesa kando kando na music. Alafu ukibreak through ile time umetoka ile umehit ile watu ndio wanakujua. Gigs zinakuwaga nyingi sana na most of us think that itakuwa hivyo milele. Umenielewa? Like ukitoa hit song hivi ukiwa demand iko juu, kila mtu anakutafuta show nini na nini, wewe unaamini kwamba itaendelea hivyo kila siku.
Aya, juu hapa
Music inaenda inapanda inashuka, kuna kuwaga na season nzuri, kuna kuwaga na season mbaya. Saa ingine unatoa ngoma zinakataa, saa ingine unakuwa na stress nyingi, focus inapungua na vitu kama hivyo. So ni lazima ujitengeneze njia zingine ambazo kama music haileti pesa, bado unaweza ukapata pesa kwa njia zingine. Yeah.
Haya, juu mko na Mzee Itikadi hapa kwa set and you are the one who is mentoring him.
Yes. Yes.
So speak to him right now and speak to many other young artists. Juu umesema you have already given them the financial advice. Lakini pia kwa wasanii wanakuanga na shida ingine ya a lot of temptations, ikuwe ni madawa, ikuwe ni wanawake, anasa.
Yes.
How do you prevent? Because ndio ufike hapa, I mean, you have seen it all. So what advice will you give him, Mzee Itikadi, as his mentor?
Yeah.
Mimi kitu ya kwanza nikikutana na msanii tukiwa tunapiga story, kwanza umuuliza, "Uko na wife?" "Sina." "Uko na watoto wangapi?"
Hana.
Akisema ana watoto wawili watatu, naambia sasa wewe funga hapo kwanza, usitake kuongeza watoto. Na usiwe mtu, kwa sababu unajua sisi kama wanaume, kama msanii mwanamume, huwaga wanaume sisi tumezoea kutongoza.
Yes.
Umenielewa? But ukiwa unajulikana, wanawake wanakutongoza wewe. Ile kawaida ya mwanamume anakuta hii ni rahisi. Umeelewa? Instead of mimi kufukuzana na mtu, mtu amejileta mwenyewe. Wengi tunaangukia hapo. So mi wanasema ni lazima uwe na discipline ya mambo ya wanawake, kwa sababu most of us utakuta mtu anaenda kuwa na multiple baby mamas na vitu kama hivyo. Then it catches up with you with time. Watoto wanataka kwenda shule wote, nini na nini na nini, then unakuwa na stress nyingi na vitu kama hivyo. So sana sana mi wanasema angalia sana yule mtu una date, angalia sana yule mtu utazaa na yeye, because huyo ndio ataku break ama atakumake. Sana sana. Hata 50 Cent alisema decision ile mbaya kabisa mfanyabiashara anaweza kufanya ni kuoa the wrong because unaweza amka uko na milioni 50, kesho mkikosana mnagawanya mali, anaenda na 25.
Woman. Yeah.
Yeah.
So something that you don't approve, hii mambo ya wanawake kutoka na half of the property ni kitu utake ama ufurahi?
Okay, kulingana na vile system zimekuwa set up, ziko hivyo. So it's upon us as men, as young men, as artists, tujue kwamba kuna vitu kama hivi waga vinatokezea. So lazima akili iwe kichwani mwako katika kila kitu ambacho unafanya. You have to be conscious kwa kila decision ambayo una make, ambayo baadaye inaweza kuja ikabadilisha inabadilisha mkondo wa maisha yako. Yeah.
Mzee wa Itikadi, hii ngoma yako na Enoch Bella na Kukumbuka. Is it something is out of your own personal experience ama?
Yeah.
Baba.
Yeah. Back Nakukumbuka is a song. Somehow it's romantic, but it's a like heartbreak song.
Baba, yani uli heartbreak mpaka ukaimba ngoma.
Yeah. Mpaka ngoma.
Briefly tupatie tu story tu tuambie what happened.
Yeah, it's about my former girlfriend back in the time tukiwa udogoni hapo. We planned good things, but our memories were very nice, but because I was not financially stable and stuff like that, boy child ikabidi ameachwa kwa mataa. Yeah. So it is a sweet story but painful story in that song.
On that pain, of late nimekuwa nikinotice kuna conversation that has been happening kwa social media whereby, for example, wasichana wanasema it is okay for wao kuacha wanaume if you cannot no longer provide for her her needs, ndio? So pia on the other hand kuna conversation nyingine inasemaje, pia wanaume it is also allowed saa zile utashika pesa and you look at your woman and ukimwangalia hivi una feel we si type yake, it is allowed for you umwache. And do you really support that kind of conversation in 2026
Yeah, that can be a mess.
in relation to you, because alikuacha juu hukuwa na pesa?
To me, yeah, but I don't, for now I can't, because the one I have right now,
It's not about mwenye uko naye sahi.
okay, I don't believe in that because it might, kwangu naamini inaweza leta hasad fulani, inaweza leta mkosi fulani if I start doing that. Because there is that woman that alikuwa accept without that money, without that finance, and mka build from scratch until mka get somewhere. So if you start kumuonesha madharau and stuff like that, to start showing kutapatapa with other women wenye hawakuwa hapo nyuma, your downfall might come very soon.
Na hiyo pande ingine wanawake wakianza kucheza cheza na wanaume wengine juu hauna pesa, what about that?
No, boy child hawezi jilinganisha na mwanamke.
No, I mean, it's also a conversation we can introduce. Why not? We hutaki mwanaume akicheza cheza, si ndio?
Yeah.
What about the woman? Na anacheza cheza because of financial, si ndio kweli?
Yeah.
Anaangalia hivi Susumila for example, allow me to use you. We, for example, kama yule unaye currently.
Yeah. Yeah.
Anakaa hivi anaona wewe financially, lakini mzee Susumila financially ako sawa.
Yeah.
So what about that case? What about that case? Pia unaweza msaidia actually kujibu.
That
Okay, mimi naweza sema hivi. Unajua toka huko nyuma wanaume wamekuwa wakiambiwa wao ndo maprovider na kila kitu.
Ni kweli.
But I think sasa mchezo umebadilika. But mchezo umebadilika, lakini sisi bado tunaambiwa tuendelee kuwa vile vile tumekuwa.
Providers.
So maybe I think we should go back kwa meza tutengeze sheria zingine. Kwa sababu haiwezi kuwa ni okay upande mwingine na upande mwingine si okay.
Ah,
Yeah. Kama tunataka usawa, turegee nyuma kidogo, kwa sababu zamani watu walikuwa wanaoana na watu walikuwa wana provide kwa sababu fulani fulani, but siku hizi mambo kidogo yamebadilika.
Yeah.
Unaona, kwa sababu huwezi niambia itakuwa ni okay mwanamke kwa mfano wa kuna kuagana kama msemo unasema pengine you cannot protect what you cannot control.
Ni kweli.
Kwa mfano siku hizi wanawake wengi siku hizi, ama mke wako mwenyewe anaweza kuambia bana, mimi huwezi niambia kitu, ama anafanya vile anataka nini na nini, but ikifika kwangu mimi nataka nifanye 1 2 3, umeelewa?
Ni kweli.
So kama mimi nilikutolea mahari na provide na kila kitu, lakini siwezi kukuambia kitu cha kufanya. Sijui kama unanielewa.
Na nakushika baba, nakushika mzee Susumila.
So I think maybe we should go back to the drawing board, tutengeneze sheria mpya so that kila mtu awe huru.
So what we can agree both of us ni ati right now, because of currently how modern problems, we should introduce also modern solutions.
Mambo yako, yeah. Yes, because now wanaume bado tunaekelewa watu zile zile sheria za kitambo, but wanawake kidogo wamebadilika, wametubadilikia.
Na na hawa wamebadilika. Oh, wametubadilikia.
Yes.
Ah, very perfect.
Yeah.
Mzee Itikadi, what's one myth you believed in saa zile ulikuwa unaanza mziki, but right now after kuingia in music industry Umeiangalia and you are like, ah, either unakubaliana nayo ama unakatana nayo.
Yeah.
What's one thing you believed in?
Okay, me I started, nilianza kukuwa na interest ya usanii in 2007.
Oya akipata hit yake, wewe ndo unafikiria kuenda.
Think hiyo ndo mimi naanza 2007, wakati yeye alikuwa na hit yake noma sana, Ngangari Kinoma, that time, yeah. Na kwa kichwa yangu, in my mind, nilikuwa na believe like once nikiingia studio ni record what I have, it's going to be a hit. Ungenitoa hapo. I remember nikiwa secondary school nimekaa na rafiki yangu, namwambia akanishow, "Nikikupatia 3,000 utafanya nini?" That time recording was only 3K. Nikamwambia mi I'll do it, sitafanya chochote, nitaenda direct studio nikarecord my song. Naambia, akacheka. He laughed that because yeye alikuwa ashaingia studio before. Akacheka. Ile time nilikuja nikaingia studio nikarekodi ngoma yangu moja kwa DJ Badaga back in Kongowea. Nikatoa, akanipea ile DVD, ilikuwa CD that time. Ilinionyesha sasa this is real.
And at that point, were you almost giving up?
Yeah, ilikuja nika give up kabisa because what I believed sio yenye iko kwa industry. You have to do a lot of lazima ufanye more music, more. So kutoka that time I've recorded some songs, but until hii tumetoa, until this year ndo nikatoa na Enoch Bella, ndo at least nikapata this chance. So sio ile kitu ulikuwa naamini kwa mziki kuwa nikiingia studio ni record it's going to be a hit. It's not that way.
Ah, okay.
Yeah, so that was a me.
Haya, Susumila, from your own experience, what makes a good music a good music? Ama, what will make a song equal a hit song? Because you have really had a lot of hit songs.
Uzuri umesema good song na hit song. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Oh, really? Yeah.
Yes, kwa sababu kuna ngoma mzuri kusikiza, arrangement iko vizuri, sauti ziko vizuri na kila kitu, mastering, mixing, kila kitu kiko perfect. Lakini haijagusa nyoyo za watu. But ukisikia iko vizuri kabisa. Then a hit song zinakuwaga tofauti tofauti, but ni ngoma ambayo watu wana urahisi kuishika. So kuna kuwaga na vitu vingi sana vina make a hit song. Kuna kuwaga na song ambayo inapendwa na kila mtu, kuna hit song ambayo inapendwa na generation fulani na vitu kama hivyo. So sana sana huwa ni unaangalia wale watu una target na kile kitu ambacho wangependa kusikia ama kile kitu ambacho hiyo time ndio
Oh.
kinaendelea. Yeah, so ni uwanja mpana sana, huwezi ukasema ni hivi. Yeah.
Ah, Mzee wa Itikadi, hii kolabo yako na Enoch Bella, saa zile ulifanya kolabo na Juni wa Tanzania.
Yeah.
Though pia nataka pia unijibu Susumila because umefanya pia kolabo na wasanii wa Tanzania. What is something different that you noticed about how we do our music in Kenya and how Tanzanians do their music and in relation to juu nyinyi mmetoka coast, so watu wa coast ndo kidogo wanaweza relate pamoja na watu wa Tanzania? So what difference did you notice?
Working with Enoch Bella from Tanzania, I noticed that when you do music with them, they want quality music. They yani hawachukuli ile tuende tu studio to record tuachilie, hata kama nyimbo ni yako wewe ndo unagharamia, yeye anataka perfect. So wakati tumefanya kwa our home producer J Crack, Enoch Bella insisted that we need to transfer the data to his own producer mwenye anaweza kufanya best, and we did that. Akaipeleka kwa producer, akaprefer producer Toti, and Toti did an amazing work on that audio. When it comes to releasing the song also, Tanzania musician wako hawakubali tu release song hivi kawaida. He called me, ambia kuna plan gani za kurelease hii ngoma, promotion umepanga gani, unaitoa what time, who's going to do this and this, yani wanataka structure ya hiyo, hayataki tu tena umemaliza hiyo, una plan vipi kuachilia hiyo kazi.
Structures, eh?
So they are very strict when it comes to marketing of their music, and they don't want to do just music hivi hivi. They want to see kama uko na plan Kama huna, wanakupatia yao. So kumbuka akinipatia hizo contacts za clouds, za other media, sorry, hizo media zingine nini na nini, where nani zingine, and we did the necessary. So far I'm still catching up. A lot of things nimelearn kutoka, singeweza kumanage zote but they are very
So you give a lot of credit to Mzee Susumila.
Yeah.
Susumila, hii industry yetu iko na pesa.
Industry iko na pesa.
How do people make money? Because artists are always complaining hawana pesa, hakuna malipo Kenya.
Ni kwa sababu music inataka pesa sana.
So
So unapata pesa lakini nyingi bado inaenda kwa
So where should artists get wanafaa kupata hela wapi?
ile paka uje ulevel, it takes time. Kwa sababu ukiwa unaanza inahitaji uregeshe tena pesa, uregeshe pesa, uregeshe pesa. But music, wasanii wanapata pesa kwa shows, wanapata pesa kwa streams, kuna ma endorsement, kuna vitu vingi, kuna kuwaga na favors nyingi sana msanii ukiwa popular unapata. So you have to utilize hiyo nafasi. Hiyo ndo kitu mimi naweza sema, hiyo ndo kitu muhimu kabisa. Yeah. But pesa iko. People are making a lot of money huku nje.
Oh, pesa iko. Aya, as we come to an end of this interview, one advice utampatia. One advice utampatia. Because wewe ndo unammentor kama we kama babake. One advice utampatia.
Mimi nitamwambia ni mimi.
Akianguka, tutaangalia Mzee Susumila.
Itakuwa ni yeye atakuwa hakunisikiza. Mimi naweza sema si nyimbo moja na sio mwaka mmoja. It takes time. Lakini ndio utoboe. You have to learn kwa kila song ambayo unatoa iwe ni lesson kwako na usiwahi give up yani. Music yani mimi nikiulizwa na niulizwe wewe ni Susumila, ukimwona Susumila unaona nini? Mimi naweza sema tu consistency, persistence na yani hiyo ustahimilivu na kusukuma na kwa sababu kuna kuwaga na vitu vingi. Ukishajulikana julikana watu wanaanza kukua kwa social media, watu wanaongea hivi ya vile nini. So, the moment umeangalia ama umesikiza tu kidogo hivi unatoka kwa ile focus yako. So mimi naweza sema ni kusukuma kwenda mbele tu, hakuna kitu kingine. Na kulearn kwa kila step ambao unachukua inakuwa ni a learning lesson so that you become a better person, a better artist. Yes.
Before DJ ke ngoma ya Mzee Itikadi alafu followed by Susumila. Nataka tu just a challenge. Mzee Itikadi, nataka tu guess na pia wewe guess. What do you think ngoma yake next anaweza ita? What do you think anaweza ita ngoma yake next? Based on vile mnajuana, just a wild guess. A wild guess. A wild guess. Aha. Ehe.
Acha mimi nimgesie.
Ah, anza.
Sirudi.
Sirudi. Yako?
Sultan 001.
Sultan 001. Ah, very nice. So guys, that was so amazing. Before DJ K Ngoma. Thank you so guys for gracing our show. Asanteni sana. DJ, anguka na ngoma ya Mzee wa Itikadi.